Naam, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukusogezea na kukupasha habari na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya dunia, ambapo leo hii tunatuama barani Afrika kuangazia siasa za bara la Afrika, lakini pia kuangazia mtazamo wa nchi za magharibi juu ya bara hili la Afrika, hasa hasa tukiangazia mahojiano ya hivi majuzi ya mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell, ambaye huyu ni mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya kwa masuala ya kigeni pamoja na sera za usalama, ambapo mwanadiplomasia huyu mkuu wa Umoja wa Ulaya alitoa matamshi kadhaa kuhusu Afrika, ambayo matamshi haya yalifichua wazi mtazamo wa kikoloni unaoendelea. Alipendekeza kuwa Waafrika wanahitaji mwongozo wa kisiasa pamoja na elimu ili kuepuka kuangukia kwenye propaganda za Kirusi. Akizungumza katika kongamano la hadhara la jumuiya ya kujihami NATO, Borrell alisema kwamba barani Afrika watu wanamuunga mkono Putin. Wanasema Putin aliokoa Donbas, sasa atakuja Afrika na kutuokoa. Hayo ndio matamshi aliyoyatoa mwanadiplomasia huyu mkuu wa Umoja wa Ulaya katika mahojiano ya hivi majuzi kuhusu bara la Afrika. Sasa ni aina gani ya mchakato wa kiakili ulio nyuma ya mtazamo wa aina hii? Mwanadiplomasia huyu mkuu wa Umoja wa Ulaya alikuwa akirekebisha mitazamo na njia za kufikiri za wakoloni wa zamani. Mtazamo huu wa kudhalilisha sio tu ukumbusho dhahiri wa enzi ya ukoloni, lakini pia ni mwendelezo wa utawala wa kitamaduni wa nchi za magharibi juu ya kusini mwa ulimwengu. Ni muhimu kuelewa kwamba ni kwa nini kauli kama hizi zina matatizo makubwa na jinsi Waafrika wanaweza kupinga tabia hii ya upendeleo. Dhana kwamba Waafrika wanahitaji mwongozo kutoka nje ina maana duni na ukosefu wa wakala. Inadhoofisha akili na uhuru wa watu na jamii za Kiafrika, ikipendekeza kwamba bila uingiliaji kati wa nje wa nchi za magharibi, Waafrika hawawezi kuzunguka nyanja zao za kisiasa au kutambua propaganda. Mtazamo huu ni wa dharau na wa kudharau, unaonyesha imani kwamba Waafrika hawana uwezo wa kufikiri kwa makini na utambuzi wa kisiasa ikilinganishwa na watu kutoka maeneo mengine ya dunia. Kihistoria, mataifa ya Ulaya yalihalalisha unyonyaji wao wa kikoloni kwa kudai walikuwa wakileta ustaarabu na elimu kwa watu wanaodaiwa kuwa wa nyuma, yani wa Afrika. Mtazamo huu uliwafanya Waafrika kuwa wasio na uwezo wa kujitawala na wanaohitaji uangalizi wa wazungu. Kauli ya hivi majuzi ya Borrell inaangazia usemi huu wa kikoloni ukimaanisha kwamba Waafrika bado wanahitaji mwongozo kutoka kwa wakoloni wao wa zamani. Maoni kama haya si tu ya kuunga mkono, bali zinadumisha urithi wa utawala wa kitamaduni wa nchi za Magharibi, ambapo kanuni yao ni maadili pamoja na mifumo ya utawala ya Magharibi ambayo wanadai kwamba inaonekana kuwa ni bora zaidi na inatumika ulimwenguni kote. Kwa kusisitiza kwamba Waafrika wanahitaji kuelimishwa kwa njia maalum ili kuepuka ushawishi wa Kirusi, Borrell anafikiri kwamba mitazamo ya Magharibi pamoja na mifano ya elimu ndio pekee halali kutumika duniani. Hii inatupilia mbali wingi wa tamaduni za Kiafrika, mifumo ya maarifa pamoja na mila za kisiasa. Pia inapuuza hatua kubwa ambazo mataifa ya Afrika yamepiga katika kuanzisha na kudumisha mifumo yao ya kisiasa tangu kupata uhuru. Wazo kwamba wanahitaji mwongozo wa nje kudhoofisha mamlaka yao na maendeleo walioyapata na kupuuza ukomavu wa kisiasa na utata wa jamii za Kiafrika. Wazo hilo kwamba wanahitaji mwongozo wa nje kunadhoofisha mamlaka yao ya Waafrika na maendeleo walioyapata na kupuuza ukomavu wa kisiasa na utata wa jamii za Kiafrika. Zaidi ya hayo, kauli hiyo inaakisi viwango viwili vya unafiki, kwamba nchi za magharibi zenyewe hazina kinga dhidi ya propaganda na habari potofu, zikiwemo kutoka kwa wasomi wao wenyewe wanaochochea vita. Kupendekeza kwamba Waafrika wana uwezekano wa kipekee kwa propaganda kunapuuza hali ya kimataifa ya vita vya habari na ukweli kwamba mataifa yote ikiwa ni pamoja na Ulaya lazima ikabiliane na changamoto hizi. Mtazamo huu wa kuwaelimisha Waafrika kuepuka propaganda unaondoa usikivu kutoka kwa sababu za msingi za kwa nini wanaweza kupata ujumbe wa Urusi kuwa wa kuvutia, kama vile ukosefu wa usawa wa kiuchumi unaoendelezwa na Magharibi, malalamiko ya kihistoria pamoja na mazoea ya ukoloni mamboleo yanayoendelea. Inapendekeza marekebisho ya juu badala ya kushughulikia masuala ya kina ya kimfumo ambayo yanaathiri hali ya kisiasa ya nchi za Kiafrika.
Waafrika wanaweza kupinga na kupigana dhidi ya mawazo haya ya kikoloni kupitia mbinu yenye vipengele vingi inayojumuisha mikakati ya kisiasa, kielimu, kitamaduni pamoja na kiuchumi. Kukuza uhuru wa kisiasa na umoja ni muhimu. Kuimarisha mashirika ya kikanda kama vile Umoja wa Afrika, Jumuiya za Afrika Mashariki na jumuiya nyingine za kikanda, ambapo kunaweza kuhakikisha umoja wa kisiasa wenye nguvu na uwezo wa pamoja wa kujadiliana katika ngazi ya kimataifa. Kutetea suluhu zinazoongozwa na Waafrika kwa matatizo ya Kiafrika kunaimarisha uwezo wao wa utaalamu ndani ya bara ili kushughulikia masuala yake bila kuingiliwa na nchi za nje. Kuhimiza utawala wa kidemokrasia na uwazi, miundo ya utawala inayowajibika, inayoakisi matakwa ya watu, inahakikisha kwamba viongozi wa Kiafrika wanawakilisha na kulinda maslahi ya mataifa yao. Lakini pia nchi za Afrika zinaweza kupigana dhidi ya aina hii ya mawazo ya nchi za Magharibi kwa kuimarisha elimu na fikra makini, ambapo ni sehemu nyingine muhimu. Kukuza na kutekeleza mitaala ya elimu inayoangazia historia, utamaduni na michango ya Kiafrika katika ustaarabu wa kimataifa kutakuza hali ya kujivunia na utambulisho wa nchi za Afrika. Kukuza mifumo ya elimu inayotanguliza fikra makini, ujuzi wa kusoma na kuandika kwa vyombo vya habari pamoja na elimu ya uraia, kuwapa watu uwezo wa kutambua propaganda na habari potofu, lakini pia kuongezeka kwa uwekezaji katika vyuo vikuu na taasisi za utafiti ambapo kutachochea uvumbuzi pamoja na uongozi wa fikra kutoka ndani ya bara la Afrika. Kukuza fahari ya kitamaduni pamoja na ufahamu ni muhimu pia katika kurudisha utambulisho wa Mwafrika. Kusherekea na kukuza lugha, sanaa pamoja na mila za Kiafrika kupitia vyombo vya habari, fasihi na matamshi ya umma, lakini kuimarisha utambulisho wa kitamaduni na fahari. Pia kusaidia vyombo huru vya habari vya Kiafrika ambavyo vinatoa ripoti zenye uwiano pamoja na usahihi, kujibu mashambulizi ya nje ambayo yanapunguza nguvu ya Afrika. Lakini pia uwekezaji wa kiuchumi na mikakati mingine muhimu, ambapo kuhimiza sera za kiuchumi zinazokuza uwezo wa kujitegemea kama vile kusaidia viwanda vya ndani, kuwekeza katika kilimo na kupunguza utegemezi wa misaada kutoka nje kutakuza uhuru wa kiuchumi. Lakini kuimarisha pia biashara ya ndani ya Afrika kupitia mipango kama vile eneo huru la biashara la barani Afrika, ambapo kutajenga uchumi imara na unaotegemeana ndani ya bara hili. Kusaidia waanzishaji na wajasiriamali kupitia upatikanaji wa fedha, mafunzo pamoja na rasilimali, ambapo kutachochea ukuaji wa uchumi na kutengeneza nafasi za kazi ndani ya bara la Afrika. Lakini pia kujenga ushirikiano wa kimkakati na nchi za kusini mwa ulimwengu kama vile Urusi, Uchina, India pamoja na Amerika Kusini kunaweza pia kusaidia kukabiliana na utawala wa nchi za Magharibi. Ushirikiano mseto hufungua fursa mbalimbali za kiuchumi kama vile biashara, uwekezaji pamoja na maendeleo ya miundombinu. Kwa kujenga uhusiano na mataifa mengi yenye nguvu duniani, mataifa ya Afrika yanaweza kuepuka kutegemea zaidi mshirika yoyote na hivyo kusababisha uchumi ulio na uwiano na udhabiti zaidi. Ushirikiano mseto wa kidiplomasia na kiuchumi kutasaidia mataifa ya Kiafrika kupunguza ushawishi wa serikali moja ya kigeni, kuhifadhi uhuru wao wa kisiasa pamoja na uhuru wao wa jumla. Uzoefu wa pamoja wa ukoloni wa ubeberu wa nchi za Asia pamoja na Amerika Kusini unaweza kukuza maelewano na mshikamano katika kushughulikia changamoto za kisiasa za kimataifa. Kujihusisha na tamaduni mbalimbali huimarisha jamii za Kiafrika kwa kuziweka katika mitazamo na desturi mbalimbali, kuimarisha mabadilishano ya kitamaduni na maelewano. Nchi kama vile Uchina, Urusi pamoja na India hutoa miundo mbadala ya maendeleo ambayo ni tofauti na dhana za nchi za Magharibi, zikiapa mataifa ya Afrika safu pana zaidi ya mikakati ya ukuaji wa uchumi na maendeleo yao. Kushirikiana na mataifa ambayo yamekuza sekta zao za kiteknolojia na viwanda kwa haraka kunaweza kutoa maarifa na fursa muhimu kwa nchi za Kiafrika kuharakisha maendeleo yao wenyewe. Kuimarisha ushirikiano wa kusini kunazingatia ushirikiano kati ya nchi zinazoendelea ili kufikia malengo sawa kama vile kupunguza umaskini, maendeleo endelevu na kujenga uwezo. Ushirikiano huu unaweza kukuza sauti za Kiafrika katika utawala wa kimataifa.
Kushiriki na washirika mbalimbali wa kimataifa kunakuza mshikamano wa kimataifa na kuunda mfumo jumuishi zaidi wa haki wa kimataifa ambao unaheshimu haki na matarajio ya mataifa yote. Kiini cha mapambano mapana ya Afrika kwa ajili ya ukombozi wa kisiasa na kiuchumi ni mapambano ya ukombozi wa kiakili na kitamaduni kutoka kwa mabaki yao ya ukoloni wa kitamaduni uliowekwa na nchi za Magharibi. Hii inahusisha kurejesha urithi wa kitamaduni wa Kiafrika, kukuza fikra makini na kukuza hisia thabiti za utambulisho wa Mwafrika. Ukombozi wa kiakili unaweka msingi wa uhuru wa kisiasa na kiuchumi kwa kuwezesha Waafrika kupinga ushawishi wa ukoloni mamboleo na kuunda njia za maendeleo zinazoakisi maadili na matarajio yao wenyewe. Kwa kumalizia, harakati hizi za Afrika za ukombozi kwa kweli zinahitaji mkabala kamili unaojumuisha nyanja za kiakili, kitamaduni, kisiasa na kiuchumi. Kwa kuthamini urithi wao na kujenga ubia mbalimbali wa kimataifa, mataifa ya Afrika yanaweza kusisitiza ukuu wao, kufikia maendeleo endelevu na kubadilisha simulizi za kimataifa kuelekea utambuzi wa usawa zaidi wa michango na mitazamo ya Kiafrika. Matamshi ya Borrell yanatumika kama ukumbusho kamili wa kazi ambayo bado inahitajika kukomesha fikra za kikoloni zinazoendelea na kukuza ulimwengu ambao mataifa ya Kiafrika yanaheshimiwa kama mawakala sawa na wanaojitegemea wa hatima zao wenyewe. Hiyo basi ndo leo tumejikita kuangazia bara la Afrika, lakini pia kuhusu mtazamo wa nchi za Magharibi, tukiangazia kauli aliyotoa mwanadiplomasia huyo mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha habari zaidi kila tunapozipata.